We need to understand, for example, we cannot use our strategy, for example, Samba, stay with the ball in opponent field because the field is not the same in Dar es Salaam, okay? It's very difficult for us about this point, okay? It's not good for us about our style, Samba, ball possession, but every time I respect too much my opponent, but our opponent play just in counter-attack. And Simba play every time with the ball, build reaction, good compactness in middle field, don't have space between three lines and give priority. I repeat again, I like too much playing final third off the field. You know, it's different play counter-attack, long pass. It's not Simba style. About that, I'm very happy because in second half I change my team. We play more aggressive with the ball and we lose three opportunities inside the box. And after penalty, congratulations for our players, congratulations for our goalkeeper, Ali, because you know, sometimes penalty is lucky, it's not talent, you know. But congratulations everyone. But I think the best team today qualify.
Kocha Robertinho. Kocha Robertinho, tupitishe kwa kile alichokizungumza Robertinho, Hans Rafael Mombeki.
Yeah, Mr. Objective bana amefunguka mambo kadhaa. Kwanza analalamika kuhusu uwanja wa Mkwakwani kwamba haukuwa rafiki kwa staili ya uchezaji wa Simba, kwa sababu falsafa ya Simba, style of play ya Simba ni samba, ball possession, zipigwe nyingi pasi, lakini uwanja haukuwaruhusu wao kuweza kufanya vile, na badala yake kucheza counter attack, mipira mirefu, kwamba wachezaji wapige counter attack, sio staili ya Simba. Simba wao ni pasi nyingi sana. Lakini pia akazungumzia jinsi ambavyo akampongeza mlinda mlango Ali Salim kwa kufanya vizuri kwenye mikwaju ya penalty, akasema kwamba mikwaju ya penalty sio kipaji, ni bahati. Na mwisho kabisa akaipongeza timu yake kuweza kutinga hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii.
Sasa tunaenda kumsikiliza kocha Mdachi Hans van der Pluijm.
When it is coming on the end of the game, and when you train on penalties, there is no pressure, there is no tension. And there were indeed some players who they didn't want to take the penalty, and then other players who first decided not to take a penalty, they have to come in, and then you could see that some confidence was lacking with the penalties. But in general, I think the team has done very, very well. And this is an important situation to build further on for the Premier League and for the international competition, of course. That has also to do with tension sometimes. If you have that kind of chances sometimes, then you have to score. And that is what we lacked a bit in the beginning too. But I think what I have to say is that I'm very happy players were fighting. They really came, we really came here. We wanted to win the tournament. We wanted to beat Simba now. And unfortunately, it has not happened, but that is football.
Penateka, kocha Mdachi ameeleweka.
Ameeleweka vizuri.
Anatuambiaje Mdachi?
Anatuambia kwamba kulikuwa kuna pressure kidogo kwenye hatua ya mikwaju ya penati, kulikuwa kuna uzito kwa baadhi ya wachezaji kuanza na wengine kama vile kusubiri, na ikawa kama vile imepunguza confidence pia kwa kiasi fulani. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa ufupi yeye ameridhika na performance ambayo wachezaji wake wameionyesha, kule kujitoa kwao, na anaamini kwamba ameshapata pengine msingi wa kuanzia kuelekea hata mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ameshapata msingi mzuri kutokana na kile ambacho alikiona siku ya jana.
Tuelekee sasa kuuangaza mchezo wenyewe. Paul Mkai, mkali wa dimba.
Kabisa kabisa.